Muulizaji anasema kuna baadhi ya viti siku hizi vimetengenezwa na vipo katika baadhi ya misikiti kwa ajili ya watu wagonjwa kusalia viti hivyo, na zimetengenezwa sehemu ambazo mtu anaweza kusujudia juu yake. Je, hii inajuzu? Yani hicho kiti kina bao mbele, mtu anaweza kusujudu juu yake yule ambaye anasalia kiti hiki. Jawabu, ameulizwa mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah kuhusu suala hili, na akasema kwamba mtu ambaye anasali kwa kukaa kwa sababu hawezi kusimama au kurukuu na kusujudu, basi anatakiwa asali hali ya kuwa anaashiria, hatakiwi asujudie kitu kisichokuwa ardhi. Kwa hiyo yule ambaye anakaa juu ya kiti hichi inamtosheleza kusali kwa kuashiria, kwa vile yeye hawezi kusimama au hawezi kurukuu na kusujudu, basi akisali hadi ya kuwa amekaa juu ya hichi kiti aashirie rukuu kwa kuinamisha kichwa chake kidogo, na aashirie sujudu kwa kuinamisha kichwa chake zaidi pamoja na mgongo wake taban. Awe anainama kidogo kwa rukuu na anainama zaidi kwa sujudu. Inamtosheleza yeye kusali kwa kuashiria, na haipasi asujudie kitu kama ni bao au mto au kitu kingine chochote. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyotakiwa mtu asali, na kwa maana hiyo hapana haja ya kuleta viti maalumu vyenye pahala pa kusujudia misikitini. Inatosha kiti chochote kile mtu kukaa ambaye ana udhuru na akasali kwa kuashiria. Na hivyo ndivyo walivyojibu maulama. Vile vile hata Sheikhna Al-Allama Al-Qanubi ndivyo ilivyokuwa jawabu yake. Wallahu aalam.